Mzima? Yaani mimi nipo hapa mpaka utakapopata nafuu, utakapopona, utakapokuwa sawa. Atakuwa salama. Mimi nipo hapa hapa mpaka utakapoamka. Yanadunda. Mimi kama nilivyokuambia, yani kinaniumiza sana kichwa hichi kitu na kinanipa stress, kwa sababu tokea nilivyomuokoa yule binti asubuhi, nimempeleka nyumbani, ninavyokuambia hadi dakika hii aongei, acheki, yani hafanyi kitu chochote, na hilo ndilo linalonipa stress. Yani najiuliza mimi nafanya kitu gani sasa?
Rafiki yangu Jaja, huo ni mtihani. Tena mtihani mkubwa sana. Lakini umesema ni mzima.
Ninavyokuambia yule ni mzima, kwa sababu asingekuwa mzima, yani angekuwa hatoi pumzi yoyote, yani hafanyi kitu chochote. Lakini kila nikimwangalia yule ni mzima, ana hema.
Sawa kubwa sana.
Sasa unakuwaje msala wakati mimi sijafanya kitu chochote?
Ndio maana nakwambia ikitokea tofauti na hivyo kuanzia mpaka kesho, usichukulie kwa udogo.
Kwa hiyo uko upande,
Sawa, msaada ni vizuri, kusaidia kuwa na utu ni sawa, ila ni jambo la hatari sana hivyo.
sasa uko upande wangu mimi, uko upande wa yule.
Mimi niko upande wako, niko upande wako, na ndio maana nakushauri tumwangalie mpaka kesho.
Basi kama uko upande wangu sawa. Okay, anyway, nimekuelewa. Acha mimi nijue nafanyaje, maana sijui uko upande wa nani.
Niko upande wako siku zote Jaja, unalitambua hilo.
Sawa, kama uko upande wako, uko upande wangu fresh, maana nishavurugwa sasa, sijui nafanya nini.
Sawa, ila fikiria mara mbili jambo nilokuambia.
Mama, nakambwa. Hamna kitu. Nishatulia, nishatulia. Ah, mama naibi. Mama, simu yangu jamani, nilikuwa naongea na mpenzi wangu.
Hivi huyu mdada ana shida gani? Mbona hamki? Lakini anaonekana kabisa ni mzima, kwa sababu angekuwa amekufa huyu asingekuwa ana hema. Ukimwangalia pale unaona kabisa yani ni yuko hai. Ngoja, huenda akiniona ataamka. Ngoja. Dada.
Dada. Jina silijui. Dada. Sasa mbona haongei? Mbona hacheki? Mbona haniangalii? Shida nini? Eti mbona mimi ni mstaarabu tu? Basi fumbua hata macho yako unione, yani japo kidogo tu mimi nijue kwamba wewe ni mzima au umekufa. Maana ukikaa hivyo mimi sijui kwamba umekufa au mzima, yani nakuonaona upo upo tu, upo upo tu, yani kama makonda ya daladala wachanika. Chanika, chanika, chanika. Nikaongea kwa nguvu akanisikia huko nje. Amka basi. Au ana njaa? Ya. Atakuwa na njaa. Ngoja.
Mama yangu huyo. Vipi mama yangu?
Na unanishtua. Nashukuru Mungu, alhamdulillah.
Una kipesha kipesha kiskai kiskai au vipi?
Si unajua mwili huu tena.
Tuzima huo. Huo ndo tuzima mama hii. Alafu tuzima wewe umetuzaa, kama tunakuwa tunazeeka na sisi wenyewe mama. Mama yangu bwana. Vipi mama yangu lakini?
Nashukuru Mungu, alhamdulillah.
Safi tu mama yangu, shikamoo. Ah, kwema vipi hapa? Vipi lakini?
Hebu tuachane na hayo. Hivi umeshawasiliana na dadako au kumuona? Maana ana siku ya pili leo nyumbani hajarudi na anampigia simu hapokei.
Ah. Mama. Mimi sister sijaonana naye kabisa ni mama, sikufichwa ni mshikaji wangu. Si unajua zile? Na sijamtia kabisa machoni yule pale mshikaji ya bibi mkubwa, nature life.
Unajua sio kawaida yake.
Kafanyeje?
Alivyotoka aliniambia atarudi jioni. Nashangaa leo siku ya pili nyumbani hajarudi. Na nikimpigia simu hapokei.
Sema kitu kimoja uje bibi mkubwa. Yule sasa yule mtu mzima, sio mtoto mdogo. Yule uelewe uje bibi mkubwa. Naweza akapita pita kwa misele yake huko nini na shughuli zake au ile kaenda kwa mkweo. Unajua zile bibi mkubwa eh?
Lazima nimtafute. Yule ni mtoto wa kike, wewe ni wa kiume.
Sasa bibi mkubwa umtafute yule kashakuwa mtu mzima eh? Lakini kwa mwanao unampenda sana ujue. Lakini kwa mimi hapo, hapo usingenitafuta kabisa, yaani usingenitafuta au vipi? Ukisikia kama hapo utuo huko. Nini bibi mkubwa anampenda sana yule, kwa mwanao anampenda sana.
Emni umeshaanza. Hebu nenda huko mimi nifagia.
Ah, sasa kwa mimi mwandishi wa mkubwa kwa hela ile kaenda ile tunajua zile tradition tunajua zile.
Wewe tena kwa movie.
Ah, malontang lontang unajua.
Hey.
Kama bwana. Sikia mwanangu. Yaani mwana mtaa huu sasa hivi ushachafuka yani kutoka na vipi unajua? Yaani mtaa kuna watu wa kucheza cheza dadangu ile siku ya pili. Ana siku hizo haonekani mtaani mwanangu.
Siku ya pili.
Alafu miarusho maisha ukweli. Si unajua sasa huko shazurura nini maisha ukweli sijamuona. Ila iko vipi? Wewe chafu yangu wewe mwanangu atupingane ujue. Atupingane hao washachamba.
Kama amechamba, sasa watazoa mavi yao. Kwa unapita huku, mimi napita hivi, unamkuta yani. Na sister yetu una mtu wa kujengwa yani.
Unamuumiza mjomba, mchongo wa dharau. Oa, kitu yote tunamuumiza mchongo wa dharau.
Chewa hapo.
Dada. Mambo. Sasa mimi naongea hapa, yeye anijibu, muda wote amelala. Sawa, hata kama ni usingizi, kweli ndio usingizi wa muda wote huo. Basi amka hata tujuane vizuri, mimi unijue, mimi nikujue. Mimi naitwa Jaja, wewe mwenzangu unaitwa nani? Eh? Sasa mbona uongei? Mbona ucheki? Mbona unijibu? Yaani upo tu kimya.
Mkubwa. Vipi? Mbona mpela mpela vipi?
Bora nilivyokuona babangu.
Uchawi nini?
Shida dadako tangu alivyoondoka mpaka sasa hajarudi nyumbani. Yaani hapa nimehangaika mpaka basi. Na nampigia simu, simu inaita mpaka inakata. Na sio kawaida yake babangu.
Kizangu bibi mkubwa. Ondoa pressure au vipi? Punguza kisukari, punguza pressure. Yaani wewe relax tu bibi mkubwa, maisha ukweli. Wewe kazi yako niachie mimi mwanao.
Sasa hapo mwanangu, wewe utampatia wapi? Hivi unavyoniona hapa, nimetoka kote kwa marafiki zake, kila nayemuuliza anasema hajamuona. Wewe dadako utampatia wapi lakini?
Umeona bibi mkubwa? Yaani wewe huku hujatoka, yaani wewe huku umepita tu. Ila mimi ninapokwenda mimi nitamtoka kwa mashoga zake, yani kwa marafiki zake, kwa mabwana zake, mimi nitapita. Afu mimi nitakutana naye bi mkubwa, ondoa shaka. Wewe nenda katulie, wewe mwenyewe una kipresha uje bi mkubwa ujue. Yaani kwa kisukari usikipandishe. Wewe naomba ndo katulie tu nyumbani urelax, sawa?
Sasa mwanangu, mimi nitakosa kuwa na pressure. Dada yako wa pekee ndio hayupo mpaka sasa hajarudi.
Wewe nenda kapumzike mtaani. Mimi nitaingia huko mtaani. Wewe ngamo huko huko niangalia na ufanyaje sasa.
Basi sawa babangu, naomba jitahidi maana sina hata amani.
Alidi kapumzike mama yangu, angalia kisukari kwa mama yangu. Afunye uje mgonjwa mgonjwa wewe kama hivi mgonjwa kisukari au vipi? Wewe nenda ndichi katulie.
Sawa.
Utulie sasa, sio jika kipesha kisukari sasa, ukae utulie huko.
Haina shida babangu.
Ah, hivi atakuwa mzima kweli huyo? Na hata kama mzima, mbona haamki? Mbona afumbui macho? Mbona haongei na mimi chochote? Ah, linaniumiza sana hili. Lakini mbona mapigo ya moyo yanadunda? Ah, nashindwa hata kumwacha mwenyewe kwa sababu nikimwacha akanifia itakuwa kesi. Sasa nifanyeje? Ah, lakini mimi ni mtoto wa kiume, nitajua nafanya nini. Siwezi kushindwa na chochote. Ah.
Wewe jo. Sikia mboi. Mimi nimekuja hapa. Sawa? Namtaka dada yangu babu. Namtaka dada yangu babu.
Kaka, dadako mimi unajua nimeshachana naye huu mwezi wa tatu.
Wewe usiniambie dada yangu hapo nao mwezi wa tatu, sawa? Dada yangu ana siku ya pili. Nyumbani haonekani.
Hivyo unakuwa unanichanganya, mimi dadako siko naye, wewe mwenyewe unajua. Si unajua kama dadako mimi siko naye huu mwezi wa ngapi?
Nitakujenga babu. Sawa, mimi sichekeshi ujue. Nitakujenga babu.
Hivyo unakuwa unanionea kaka.
Wa boy, namtaka dada yangu.
Ah, kaka, Nisikize basi brother, nisikize basi brother, nisikize basi.
Usishike, usishike. Boy. Sasa sikiza, ngoja. Wewe sikia boy. Unachamba au vipi? Unachamba au vipi? Sasa nisikilize, mimi si mbitalabu babu. Afu chekeshi. Kama unajambia au vipi? Jambia huko huko sio kujambia. Sawa? Ila muona umoto usiuchezee babu. Nadhani unanijua. Nadhani unanijua babu. Sikia. Najichenga. Ila mimi nikirudi mpaka dada yangu. Umenielewa? Umenielewa? Wewe.
Haya, niambie shida nini?
Namuulizia mgeni wako.
Mimi mgeni wangu yupo na ataendelea kuwepo. Unajua huwezi kumwacha mtu nyumbani ikiwa kwamba hujui kabisa huyu mtu ni mfu au mzima. Na kitu kingine, yule ndo anafanya mimi nashindwa hata kwenda kazini. Sababu nikifikiria unamwachaje mtu alafu unahofu naye, mfano akafa, sitakuwa shida sana kwangu hiyo.
Kubwa sana.
Ehe, kwa hiyo hicho ndo kinachoniumiza mimi hapa.
Sema jaja, yule ukamzike. Ukamzike.
Wewe uko sawa kweli wewe?
Niko sawa vizuri.
Sasa unamzikaje mtu na mzima?
Mtu toka asubuhi mpaka jioni hajaongea, hajafanya chochote.
Nisikilize nikwambie, mimi ndo nakaa naye. Kwa hiyo mimi ndo najua yule ni mzima. Nikimzika itakuwa namkosea yeye pamoja na familia yake. Yule mwache atainuka tu yeye mwenye muda ambao atataka yeye.
Anaongea.
Aongei.
Anaona.
Aoni.
Kafa.
Hasa kama amelala.
Wewe mtu alale siku nzima. Siku nzima hata umechoka vipi uwezi kabisa.
Sikiliza nikwambie kitu.
Nakusikiliza.
Mimi naomba ili swala niachie mimi. Nikishaona kuna muda inahitaji msaada, mimi nitakushirikisha, nitakuomba huo msaada ambao unataka wewe. Ila kwa sasa hivi mimi namudu. Sawa?
Yaani namweza yani. Poa.
Kuna kingine?
Sawa, mimi nakuachia wewe lakini fanya nilichokwambia. Na hisi ndo bora zaidi kwa sababu mimi nakwambia kwa manufaa yako, kwa sababu nakupenda.
Mimi nimegairi hata kwenda kufungua duka. Kwa hiyo naona hapa bora niendelee kwenda kukaa naye yule, nione kwamba hali yake itabadilika au ataendelea kuwa hivyo hivyo. Kama akiendelea kuwa hivyo hivyo, hiyo itakuwa ni shida.
Mwai mfu wako.
Umeanza dharau sasa.
Sasa mtu aongei siku nzima.
Sikia. Wewe nenda unakwenda, mimi acha niende nyumbani.
Ila fanya nilichokwambia.
Yameisha. Tushaongea ndugu yangu. Mbona sisitizie? Alafu unaongea kwa nguvu watu wakisikia. Yale yale aloniambia ndugu yangu yule, kwenda ukaa. Sasa hii siku ya pili, mtu ufumbui macho, uongei, ufanye kitu chochote. Sasa maana yake nini? Sasa mimi nitashindwa hapa hata kukutongoza sasa. Hapa kazi ninayo.
Njaa. Nimeamua nikuletee chakula, maana na imani kuwa ulikuwa na njaa. Na basi mkono. Nakumbuka marehemu mamangu aliniambia kuwa mtu akiwa na njaa kwa kiasi kikubwa sana anaweza akafariki au akapoteza hata fahamu. Kwa hiyo nimehisi tu utakuwa una njaa. Nimeamua nikuletee chips chombezi. Au hiyo nilikupa itakuwa ina nini? Chumvi. Chuchuchu. Kula mbakishie baba, kula mbakishie baba. Kula basi mama. Unakuwa kama mtoto ananyweshwa uji kweli, mpaka tuanze kukabana. Na navyojua watoto wa kike mnavyopenda chips sasa. Kula basi. Kula. Sijaonja. Na nilichopenda huyu jamaa amejua kubalance chumvi, mafuta. Amepika vizuri. Kula basi. Nishakugundua. Funga basi mdomo. Au utakula baadaye? Kama wewe unafikiri wawili mimi nakula nafanya nini? Sasa nakula nini hapa? Acha tu wote tusile tukae na njaa.
Sasa mama, Nimekuletea sare. Unamjua shoga yangu Aisha? Ana shughuli kesho kutwa. Nikaona niku surprise. Mambo hayo. Unaonaje mzigo?
Shoga yangu pana. Hebu nijaribu.
Mambo ya Msomali. Alafu vitu vyako kabisa, yaani nimekupatia mamangu, ujua wewe.
Hivi umeninunulia au umekuja kunionyesha?
Mama hapa nimekuletea, nimekununulia. Hivi vya kwako. Kwenye shughuli ya shoga yangu usiniangushe. Na mtandio wake huo.
Kumbe nishafika.
Sasa kumbe.
Sasa hiki nini sasa?
Mtandio.
Shoga yangu unaendana na gauni langu.
Unajua mamangu ninavyokupatia. Patia wewe.
Mtandio mmoja mwenzangu unavaa gauni mbili. Chezea asa. Haya mambo nimeshayaona udugu wangu. Haya tena mambo ya hapa. Sio hata mama yako nywele tatu kana toka mkoleni.
Wewe tena.
Inakuwaje?
Wewe tena. Sema kweli hapo napo umeongea. Sema mamangu kijaribika kitu, wewe utachukua kile kiwigi changu kile kifupi kifupi kivaga kile. Kile afu kitaendana na wewe ujue.
Nilikuwa nakitafuta, kumbe umekichimbia ndani. Hiyo siku hiyo. Hiyo watanikoma hapo mtaani. Mie tena.
Mama akizinduna watatujua wajui.
Watanijua vizuri. Hello.
Basi hilo chukua.
Wanajitande kabisa hapa hapa. Hautakuwa tayari.
Kitalibu watu wataanza kuliona sasa hivi. Wewe weka hapo, utavaa siku ya shughuli, basi mambo kwishne.
Kanike kabisa ndani.
Mama yake. Vipi mamangu?
Unishtua moyo tunahangaika mbio. Jamani.
Hizo bi mkubwa unawazaza sana, bi mkubwa unazaza sana. Ah, yule unajua kisukari anatia pressure kama hivyo bi mkubwa bwana.
Sasa Agu, nitakosaje kuwaza wakati mtoto wangu na siku ngapi hajarudi nyumbani na simjui hata yuko wapi. Mimi nitakaje kimya? Nitakuwa na furaha kweli au amani?
Sasa sikia sasa bi mkubwa. Wewe kuhusu sister bi mkubwa. Mimi nataka zuru zuru zangu huko, si unajua ndio raundi zangu. Mimi kuna sehemu nahisi yupo. Unaona? Unajipa pressure sasa mambo kama hayo, unajua kisukari kitakupanda sasa hivi unajua. Mambo mpenda mwanao baba kama umemzaa peke yake yani.
Sasa, hebu naomba kwanza tuondoke leo hiyo, kesho mimi naona nachelewa. Hebu tuondoke leo sasa hivi.
Wewe mkubwa tuweza kumbwai. Mimi naenda mwanao naenda nafuatilia, unajua dadangu wapi nampata. Kutokana na hisi na nahisi bi mkubwa yupo. Sasa sikia bi mkubwa, mimi naingia ndichi naenda kutunga mashauri yangu. Yaani ndio mashauri yangu nijue nampata vipi, nijue nikitoka hapa ni ndani kwako bi mkubwa. Na nikitoka huko yani. Wewe ndio zamana, kwenda kutoa juu. Yaani ndio zamana bi mkubwa. Kutokana mimi sitaki tena kusikia, sitaki mwazima wa mdadi swala. So nisema kama mtu kazi wa bara, asaagu kazi wa kizaza. Bi mkubwa, mimi naingia ndichi. Mkubwa vipi majabaidi yeye shega au vipi?
Yapo humo humo.
Jaja. Jaja. Jaja.
Nakuja.
Vipi?
Ah, Peritoni.
Mimi.
Vipi?
Safi sijui wewe.
Ah, fresh tu.
Zima kabisa.
Ah, uzima upo.
Sasa bwana, mimi nimekuja hapa kwa jambo moja. Sikia sana. Wanakuhitaji kazini.
Kuna shida gani sasa?
Wateja wako wanakuhitaji.
Wananihitaji wapi sasa?
Ofisini kwako.
Sasa tokea mimi niache kwenda kazini jana, wateja wangu mimi hakuna anayenidai wala hakuna anayenidai. Sasa wananitaka mimi nifanye nini?
Wateja wako wanakuhitaji sana, na usipoenda mapema nahisi wataanza kukufuatilia. Maana sio kawaida yako.
Nisikize nikwambie kitu. Yaani ukiona sijafika sehemu ujue kuna mambo yamenikwamisha.
Nakusikiliza. Mimi nalifahamu hilo.
Basi ndio hivyo, kuna vitu vinanikwamisha ndio maana sifiki kazini.
Najua.
Lakini mimi nitakuja.
Nadhani hata leo jioni mimi naweza nikaja kazini.
Sawa. Ehe, na vipi yule nani wako?
Nani sasa ni mgeni wangu?
Mgeni yule.
Ukiongea ongea kwa pozi bwana, acha ujinga.
Si maana mimi nilikuwa nakuuliza vizuri.
Yupo.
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 Anaendelea.
Yaani kama alivyokuja yuko vile vile.
Ataamka.
Amkie nini yule, yani nisikize nikwambie kitu. Yaani siko sawa. Kwa hiyo wewe unapokuja hapa uje, yani ukiwa unaniambia maneno yako mazuri. Ukiniambia vibaya naweza nikukata hata kofi, acha ujinga. Siko vizuri.
Yaani naweza kwenda kuhakikisha kama hivyo?
Sasa uniamini eh?
Sio aja aja. Sala huo.
Twende pamoja. Umekuja peke yako?
Peke yangu, peke yangu, peke yangu.
Sasa ulikuwa uamini kitu gani? Au ulikuwa unaamini kwa sababu gani? Mtu ninakwambia ndio yule pale. Yuko mwenye katulia kwenye sofa. Umemwona vizuri eh?
Umeona?
Sasa kitu kizuri ni kwamba mimi nishazoea kumuona katika ile hali. Yaani nikimuona akiwa amelala kama vile na enjoy kabisa. Sitamani hata kumwamsha.
Ah, kasa namwe.
Ndio kilichokuleta hicho.
Ah, si limenitoka tu.
Tukaongelee nje, tusije tukamwamsha.
Ah, kweli.
Ah, mambo ni
Kaka. Hatari.
Lakini salama.
Nyumba bovu itakuangukia.
Mwanangu, una kitu kingine cha kuniambia? Siwezi nikwambie kitu ndugu yangu. Wewe ni rafiki yangu afu wewe ni ndugu yangu. Kwa hiyo mambo yakinikuta kama hivyo unatakiwa uwe mstari wa mbele kuniangalia angalia, sawa? Kwa hiyo ili jambo ya nitalisolve. Na kama ni kazini mimi nitakuja.
Lisovu mapema jaji.
Sawa, hamna shida. Sawa, ila kuwa msiri ndugu yangu.
Ah, mimi.
Yaani ukitoboa hii siri unajua
Chako changu, changu changu. Chako changu, changu changu.
sawa.
Mimi msiri wako baba.
Ah, sawa.
Niamini.
Hamna shida.
Pole.
Asante.
Ngoja mimi niende basi.
Safari njema.
Wanisubiria mimi.
Hamna shida. Oh, kapiritoni huyu hayuko sawa huyu. Au jezi nyekundu inamsumbua akili. Sasa anavurugwa yeye wakati mimi ndo mwenye matatizo. Hivi yuko sawa kweli huyu?
Alidi au vipi? Yeah, vipi hapo?
Vipi mbona kila niko maskani muda wote mjomba wangu huonekani?
Jua vipi?
Ah.
Sasa nimepachamwa, si unajua.
Sasa hivi kama vipi mjomba wangu?
Hii siku ya tatu dadangu simuoni.
Haonekani siku ya tatu anda noma mjomba, shida nini?
Alafu je vipi? Jana nimekaa na mtoto Bobu, si unajua? Nimempa maelekezo yote, nimekinda kinda kimbala ushenzi mtawakati hapo, si unajua? Nimempa mazingira pale, unajua zile nimempa jana location dogo janja. Naambia wewe pita hivi pita hivi, mtafute sister, mimi nakula toboli huku popote anapomuona.
Kwa mjomba utaipata hata mimi mjomba wangu nipo mtaani tu ungenipeti.
Simu haina salio Bobu, si unajua zile mshikaji wangu.
Hapo ni ile ile mjomba wangu mchomeke mtu aina kuchomoa, mpige panga mweke damu ninavyopenda mjomba wangu.
Ni damu tu wewe na appreciate kama hivyo.
Kwenye ushenzi hapo leo sina hapo ninapopenda kitu mshenzi, kwa nini ushenzi mwanzo mwisho.
Sikia kwa heshima tunacheza hapo pale.
Au sio?
Yaani hapo tunatoka, alafu iko vipi?
Sasa nani kata action hizo za lao mjomba wangu kapanda mila ya Giriki hapo sio Mgiriki.
Hapo wewe kwa vipi kwa vipi unajua? Yaani hapa tucheke na mtu.
Yeye aje kila mtu kwa yote ile ile.
Yaani kwa mbele maumivu.
Yaani kupoa hii.
Dada. Dada. Kaamka. Uko sawa lakini? Uko sawa? Relax. Uko sehemu salama kabisa.
Hapa niko wapi? Na wewe ni nani?
Mimi naitwa Jaja. Sijui wewe unaitwa nani?
Badilisha picha.
Nilijaribu kukusaidia kule ukiwa hauna hata fahamu. Nikaona sehemu salama pa kuleta ni hapa. Kwa naamini uko sehemu salama na ukiwa na amani kabisa.
Umeniokoa sana maisha yangu. Ulikuwa ni uwe.
Pole sana.
Asante.
Pole kwa waliokukuta. Binadamu ni wabaya sana. Kwa hiyo naomba nikuulize kitu. Unaweza kukumbuka ulipokisahau hicho kibegi?
Yeah, nakumbuka. Nakumbuka.
Wewe.
Ni nani?
Wewe, hebu nisikilize kwanza, hebu njoo kwanza hapa jamani.
Wewe mnafunga sio?
Huyu ameongea ni mama yangu.
Mamako?
Mnafunga sio? Sasa wewe utamtoa, tufunga hivyo hivyo maisha ya ukweli.
Na wewe anapiga kelele ni nani?
Afu mimi sijichenga na nini? Mkubwa ifunga. Yaani mkubwa ifunga, nimekwambia kabisa nishauri mkubwa niachie mimi.
Huyu amepiga kelele pia ni kaka yangu.
Niachie mimi na sister yangu nakutaka. Mkubwa ajifungia tu maisha yake ukweli, umeona mkubwa?
Hebu nisikilize kwanza. Mbona kumepoza kabisa, hakuna hata dalili kukaa mtu.
Ah, hapo ndani anavunga bi mkubwa kutoka na kwambia vipi ujue? Vipengele vilikuwepo, vipengele vilipokuwa hapa. Yaani mimi napita bi mkubwa kuna vipengele vilikuwa hapa naenda ndichi hivi, nageuka. Vipengele nakuja bi mkubwa sivyo? Sivioni. So siri bi mkubwa nilipagawa kimchongo, si unajua zile.
Alafu acha kunichanganya akili ujue. Umetoa nyumbani hea hea. Hivi wewe unavyoangalia hapo kwa dalili ya kukaa mtu humu ndani.
Ah, bi mkubwa sasa ndio anavunga tu ananuna humu, sio siri wala nini. Hata anapojificha aje ajifiche hivyo hivyo kuna wale.
Sasa ajifiche, alijua kama unakuja mpaka ajifiche. Hebu acha masuala yako, usinipandishe pressure. Naomba tuondoke nyumbani.
Nishakwambia bi mkubwa kisukari chako, iko kisukari iko mole. Iko kisukari chako kwa bi mkubwa, pesha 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 nini apunguza kisukari babu? Kwani vipi bi mkubwa maisha yako bi mkubwa sasa sikia hoji chenge. Mimi niache na baki hapa. Yaani mimi akitoka nikimuona ni kama oya bobu. Oya humu.
Wewe, usijitoe fahamu, hebu naomba tuondoke. Tuondoke nyumbani.
Mwana bi mkubwa mambo yako yako. Wewe mimi nimekwambia ukija kuacha mambo hayo.
Twende bwana, acha kusumbua bwana, tuondoke nyumbani huko.
Wewe mkubwa wewe unaashiria, yaani unaashiria bi mkubwa bwana, ndio nini?
Sheria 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 ndio babake nani? Hebu twende.
Unapajuaje hapa?
Sifahamu.
Hii ni mbaya sana kwa upande wangu. Nadhani utakuwa umeondoka. Sasa bila kupoteza muda, tunaweza kwenda huko. Inawezekana. Kunywa maji.
Asante sana.
Karibu sana. Tunaweza kwenda basi.
Nimekwambia bi mkubwa nita moja kama vile wewe unanuna. Sasa mimi hapo nimekwambia bi mkubwa wewe nuna niachie mimi. Mimi nijua kwamba kuna kisukari tu sasa unaona bi mkubwa sasa. Tuondoke tuondoke, tumeondoka tumetokea nini?
Kwa hiyo nitaka wote mwingie matatizo, yule simuoni na wewe ingie matatizo si
Mimi nimekwambia bi mkubwa andaa zamana. Ah, wewe unajua unampenda yule, utafuta kunisikiliza, nani nisikize mimi nachokwambia. Mimi ndo mwanao, mimi ndo yeye bi mkubwa, mimi ndo kila kitu unajua. Mimi ndo mtoto wako wa kiume unajua bi mkubwa unajua. Oh, yule mwanamke tu bi mkubwa ataolewa, ataondoka tu.
na ndio maana mimi nakupenda, nimekung'ang'ania turudi kunyumbani kwa sababu ule mji wa watu, hujui mle ndani kuna nani. Wewe unang'ang'ania toka toka toka, unajua kuna nani?
Wewe yupo ndichi bi mkubwa amejificha tu amenuna tu maisha ya ukweli. Wewe bi mkubwa fikiria bi mkubwa bwana, pa amefeli. Yaani pa bi mkubwa amefeli. Yaani wewe mimi ningemaliza bi mkubwa mpaka miembeni, nilikwambia namaliza mpaka miembeni. Yaani bi mkubwa ningemtupa wewe.
Sasa unamtupaje wakati mtu muone? Unatupaje sasa pale?
Kama wana amestaki kisukari chako, ungebaki tu. Ah.
Agu, mimi haya matatizo siyataki. Hayo matatizo mimi siyataki. Ndio maana nimekuchukua kule ili turudi nyumbani. Yule mwingine wa kike hayupo. Na wewe unataka kutafuta balaa. Wewe unapiga nyumba ya watu ukutani, mara mlango unaupiga, katoka mwanajeshi ndani. Ungeongea nini?
Bi mkubwa mwenye mwanajeshi kasema gwanda ni maisha ya ukweli vya gwanda natimia ni saluti. Bi mkubwa unaona vipi bi mkubwa bwana? Ah, bi mkubwa mimi ningerudi na sister yangu ni kindaki ndaki yani bi mkubwa akwambia. Yaani pale unaona bi mkubwa.
Mkubwa, mimi naondoka naenda kuwafuata bi mkubwa. Mimi sijakubali, sijauzika wala sijauzika kwanza. Mpaka sister yangu ziwafe bi mkubwa. Pale yupo, mimi naenda na hakikisha bi mkubwa na dada yangu yani hapa.
Sasa hapo, wewe mbona uongo wako unakuwa hauishi?
Hauwezi ukaishi kwa sababu dada yangu sijamuona. Kwa heri.
Sasa unaenda kumuona wapi huko sikulena?
Bi mkubwa anajichenga.
Agu. Wewe Agu. Hebu rudi kwanza bwana tuje kuongea.
Ehe, wewe njoo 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 njoo.
Kaka subiri kwanza, kaka subiri kwanza, kaka tulia.
Wewe sasa wewe umetoka wapi? Wewe umetoka wapi?
Kaka sikilize kwanza basi.
Omboye, wewe kizibo. Wewe umetoka wapi?
Agu, hebu sikiliza kwanza. Ndugu yako atakuongea nini?
Kaka yule hana makosa.
Mama mimi nilikwambia atakuwa mabwana bwana zao, umeona kuja na mtu hapa?
Sasa una uthibitisho gani?
Kaka ndo nimefika nisikilize basi.
Msikilize basi.
Hata ongea nini bi mkubwa asema ongea sasa. Ongea sasa.
Njoo.
Wewe mboi wewe mshamba usija.
Kaka mwache aje, huyo hana shida. Tena unatakiwa umshukuru huyo.
Nimshukuru kafanya nini mimi kanijenga nini kajenga nyumba sister bwana.
Huyo ndo kaokoa maisha yangu. Huyo ndo kaokoa maisha yangu kaka. Ilikuwa waniue. Asingekuwa huyu mkaka.
Basi mwache mwenzio.
Wewe.
Baba.
Mama.
Hebu naomba njoo kwanza.
Wezuchu wewe.
Mimi?
Agu nini mwanzo mpaka akimbilia chooni kule lakini.
Kizibo tu we mama.
Njoo babangu.
Yule kama kanifanyia hivi.
Njoo babangu, haina shida, njoo kwanza.
Mama.
Huko chooni, huko chooni sio kwa kukimbilia.
Ah.
Sio mabanda uani, chooni huko.
Ongea naye huyo.
Huyu hana shida mwanangu, huyu hana shida, njoo babangu. Babangu njoo, sogea tu hapa.
Shida.
Haina shida, sogea.
Haina shida eh?
Babu, hebu tulia basi kwanza jamani. Mbona kwa hivyo lakini?
Sijui yupoje. Baada ya msikilize mtu ndo amefika, tumsikilize tuelewe tunataka kusema kitu gani. Kaka mbona unakuwa hivyo?
Babangu, sogea tu hapo.
Omboyo.
Usimtishe mwenzio.
Kama labda umwambie wewe atakusikiliza. Kaka unatakiwa sana kumshukuru huyu kijana.
Mungu.
Kwa sababu ni kijana ambaye ameokoa maisha yangu. Asingekuwa yeye, labda nisingekuwepo tena hapa duniani.
Hosteringi au vipi?
Kaka sikiliza, tulia unisikilize mimi nataka kusema nini mdogo wako. Mama, unakumbuka nilikwambia nitakuletea zawadi?
Ndio mwanangu.
Basi bwana. Sasa mimi nimeenda pale dukani, nimeenda kutoa pesa. Baada ya kutoa pesa, naondoka, nikakutana na wauni.
Wauni gani?
Mimi wauni kaka siwajui.
Wewe hakujui wewe?
Yaani wale wauni sura zao nyingine inaonekana kabisa sio wa mtaa wetu. Siwafahamu kabisa, sijai kuwaona. Sasa mama, mimi nilipokutana nao nilikuwa wananikimbiza, nimekimbia, nimefika mbele wakawa wamenikamata.
Jamani jamani mtoto, mbona jamani kaka yako
Yaani mimi
Wewe na kumaindi wewe?
huyu?
nakwambiaga kila siku mama huyu sio ulimtoa wapi?
Shimoni.
Ah, bora hata ungetolewa huko sijui mawapi.
Kwani wewe nikuulize. Sasa tumehangaika siku kumtafuta dadako tumuone amerudi baada ya kumsikiliza alikuwa wapi siku zote hizo aonekane nini?
Anarudi vipi na Zuchu hiyo rafiki yangu huyo?
Sasa unamjua yule nani? Unamjua yule nani?
Bwana yake huyo.
Mwanangu wewe akili zako kidogo wewe zina matatizo.
Afu wewe habari ya kutetea mabwana zako hapa. Mimi si believe ujue. Mimi si believe ujue.
Kaka.
Agu, hebu acha kwanza msikize dadako bwana. Ah, jamani.
Ni mkubwa sekelea tatizo bwana.
Ah.
Ah.
Sasa unajua mtu. Hebu eleza kwanza mwanangu ilikuwa.
Kwa hiyo mama, wale watu wamenipiga, wakawa wameniangusha huko maeneo ya mtoni huko. Mimi nimekuja kuzinduka najikuta niko kwa huyu mkaka.
Umeenda kwa nini kufanya?
Kaka sikiliza, kaka.
Wewe mboyo.
Hebu relax basi.
Tulia basi hapo, sikilize dada yako anachoongea. Ikawaje mwanangu?
Sasa mama, nilikuwa nimezimia, sijitambui. Nilipokuja kuzinduka nikajikuta huyu mkaka ndo amenisaidia. Kwa hiyo mkaka ndo ameokoa maisha yangu.
Wewe shenyeta.
Kaka hebu sikiliza.
Wewe shenyeta nakuuliza.
Mama yako ndo mambo iliyomfanya aende chooni mwenzio. Ah!
Yaani mimi naomba niongee kitu mama, samahani lakini. Huyu mimi nilitokea kumsaidia kama yani kama ndugu, kama rafiki tu, na kama binadamu mwenzangu. Na nimemkuta sehemu amepoteza fahamu, hajitambui, hajielewi. Yaani amezima.
Mume wangu.
Yaani isingekuwa binadamu wangu mimi, huyu tusingempata sasa hivi. Yaani angekuwa sio ameuliwa, sio angekuwa wapi kabisa.
Kabisa.
Basi.
Lakini ikabidi nimsaidie mimi, nikae naye mimi nyumbani siku ya kwanza.
Wewe steringi au vipi?
Abu msikilize basi kwanza.
Naomba nisikilize basi kidogo.
Ehe.
Nimekaa naye siku ya kwanza bado amezima, ya pili amezima, ya tatu ndio leo ameamka. Mimi nikasema si haba, bora nimlete nyumbani kwao.
Kaka. Kaka. Kuanzia leo huyu kijana unayemuona hapa ni mpenzi wangu.
Wewe ndio bwana yako wewe.
Nisikilize kwa sababu yeye ndo ameokoa maisha yangu. Kwa hivyo ndo tunapendana naye.
Ndio unapendana na mimi au vipi?
Utanisamee. Mimi kaka ndo nampenda.
Anasema unapendana na mimi.
Utanisamee kwa maamuzi yangu. Mama, mimi huyu kijana ndo ameokoa maisha yangu. Hivyo nampenda sana.
Shida.
Njoo shemeji.
Sawa.
Yaani
Nani uli hapa mimi naamini hamna tabu, hamna shida sawa.
Eh, mimi mkubwa.
shemeji hapa uone saa yupo. Subiri, sina hata hela. Ngoja kwanza hapa.
Subiri basi.
Agu!
Umeona?
Mama, ngoja naongea naye shemeji.
Eh?
Yuko sawa mama.
Naongea naye shemeji.
Yuko sawa.
Sawa.
Hapa.
Tulia.
Hamna shida.
Umeona sasa niachie tabia.
Twende ndani au?
Ah, tunapanga mahali.
Ah, sawa, haina shida.
Ngoja unatoka na Ah, tunaenda nayo.
Ehe.
Mama. Sasa una mama. Ndio ninge hivi misele au vipi? Ndio na kwenye wanangu ile. Asikezia maisha kweli au vipi?
Kwa hiyo umembariki, umemsamehe.
Eh, hapo leo moja, wa sister umemkubali au vipi?
Mimi namkubali.
Au vipi umempenda kiroho safi?
Kabisa.
Oh boy, umeona wewe ana alama ujue kama alipigwa tu bahati mbaya au vipi?
Ya, shemeji.
Kwa maisha kweli yosh.
Shemeji umerudia tena?
Sawa.
Boy. Acha kitu gani? Sawa.
Kwa hiyo hapo mwanangu unaenda wapi?
Ah, mimi naingia hivi wakati zangu kwa gani gani ile one time ile.
Eh.
Kishenzi nageuka au vipi?
Ah, sawa, haina shida.
Eti eh.
Eh.
Oya, shemeji.
Shemeji tuongee.
Oya wewe.
Hii nani wewe?
Yeye ni mkubwa bwana. Mambo mengine usishike shike haya, ya noma.
Sawa. Mzoee tu shemeji yako vizuri.
Oya, oya boy. Tutaonana sasa.
Haya, haya, haina shida.
Eh?
Karibu ndani. Yaani na imani ungekosa wewe, mwanangu nisingemuona tena.
Eh?
Maana tumehangaika kumtafuta babangu.
Na ndio maana
Karibu sana hapa nyumbani kwako masishi.
basi mama, hilo limeisha, hakuna shida. Nimefurahi sana.
Sawa babangu.
Haya mama. Basi
Sasa karibu ni ndani. Mzuri pia.
pasha kwa nyumbani mama, hamna hata shida, nitafika tena kesho nadhani.
Eh. Sawa.
Basi mama, mimi nimtoe mgeni kidogo.
Aya, sawa.
Ataniwekea ndani.
Haya.
Alafu utaniambia mama vitu anavyopenda.
Haya mama.
Haya.
Haya, bye mama.
Haya, karibu tena.
Haya.
Haya.